Mwanaume, mimi sio ngoma ya kukaa unapiga piga muda wote. Mimi ni mke wako. Muda wote ukijisikia wewe ni kunipiga tu. Una matatizo gani wewe?
Sikiliza wewe. Usipojirekebisha mimi nitakupiga tu. Yaani nitakupiga sana. Sijui unanielewa? Alafu unaweza ukanieleza vizuri kilichosababisha wewe utoke hapa nyumbani na mtoto mnakimbizana mpaka huko barabarani, unamzuia asiende shule ni nini?
Nisikilize. Yule mtoto sitaki aende shule. Na ndio maana nilikuwa namfukuza ili arudi hapa nyumbani. Kwani yule mtoto ni nani yako? Mbona unakuwa na uchungu naye sana?
Nani yangu eh? Sikiliza Kiwembe. Muda si mrefu hapa ndani ataingia mfanyakazi atakayefanya kila kitu humu ndani na kumweka huru yule mtoto aendelee na shule. Umeelewa? Nahitaji huyo mfanyakazi atakapofika hapa afanye kila kitu ili yule mtoto aendelee kwenda shule. Sasa wewe, mimi nitadili na wewe, tutakula sahani moja.
Sikiliza wewe mwanaume, hapa kwangu sitaki mfanyakazi. Kama unataka mfanyakazi, mpangie chumba huko, mchukue huyo sikujua wako chokola yako, mpeleke huko huko. Kawapangie chumba huko, sio hapa kwangu. Simtaki mfanyakazi. Kama unabisha, mlete uone. Na ukilazimisha huyu mtoto abaki hapa ndani, ni atakuja kupata mateso makali sana. Sijawahi kushindwa na hayo makofi yako unaonipiga, ipo siku yatakurudia.
Unajiona nani wewe? Ndani ya nyumba yangu wewe nani? Wewe muolewaji tu. Yaani wewe ni mwanamke wa kuja. Umeelewa? Alafu kumbuka, sina mtoto na wewe. Ninachokifanya ni kwa ajili ya yule mtoto. Ni kwa ajili ya kumlinda yule mtoto. Sikiliza, utachagua. Wewe ubaki au toke. Hapa ndani atabaki sikujua na mfanyakazi tu. No discussion. Sitaki maswali tena. Wewe utanipeleka jela wewe mwanamke.
Mfanyakazi hapa akai na sikujua ataondoka. Labda sio mimi Kiwembe.
Sasa hapa nimeoa, nimeolewa. Yaani
We chokoraa, toka hapa, sitaki kucheza na wewe, utaniambukiza uchokoraa.
Kidawa, mbona mimi nakupenda alafu unipendi?
Wewe sikujua, kaa mbali na mimi. Mama kanikataza kucheza na wewe, utaniambukiza umaskini.
Kidawa, mbona unaninyanyapaa? Kidawa, mimi sipendi unavyofanya, najisikia vibaya.
Naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani.
Kidawa, kwa nini unamwambia mwenzio maneno makali hivyo? Sikujua. Usijisikie vibaya mwanangu, sawa? Mjue, ngoja niwaambie kitu. Nyinyi wote watoto wangu. Tunaishi wote na wapenda. Sasa hayo maneno ambayo anakuambia mama yako sio maneno mazuri ya kukwambia. Sasa mimi nataka nikwambie maneno mazuri, sawa? Ehe. Kuanzia leo wewe na huyu sitaki nione mnapishana kwenye mazungumzo, sitaki nione mnachukizana, sitaki nione mnakaa wewe sijui, sitaki. Mimi nilikuwa nakusikia vizuri ulivyokuwa unamwambia mwenzio. Sasa usirudie kumwambia mwenzio maneno hayo, sawa? Ehe, mimi ninachotaka kuanzia leo wewe na huyu muishi kama ndugu, muishi kama marafiki. Tumesikilizana? Umenielewa Kidawa? Sikujua. Umenielewa? Ehe. Kuanzia leo nataka nione mkifanyaje? Mkipendana. Sawa? Mkifanya hivyo watoto wangu, mimi nitakuwa nawaletea zawadi kila siku.
Msimsikize mama yenu hayo, wewe usimsikize mamako hayo maneno anayokuambia. Sawa? Msikilize mimi ninavyokuelekeza. Tumeelewana? Haya. Mpe mkono mwenzio. Ehe. Hivyo ndiyo inakuwa nzuri. E bwana, leo nina bonge la ofa kutoka Mtumishi Furniture. Hapa tupo kwa ajili ya kukuhabarisha ofa tulizonazo katika ofisi yetu. Mtumishi Furniture tunatoa ofa ya bidhaa zetu tulizonazo hapa. Tuna makabati, tuna meza, tuna sofa, tuna vitu vingi kwa kweli. Tunapatikana Chamazi. Vile vile tunaweza tukakupa maelekezo zaidi ni jinsi gani unaweza kufika hapa kwa ajili ya kujipatia huduma.
Tunapatikana Chamazi Magengeni, ukiwa unatoka mjini kama unaelekea Mbande, maeneo ya hospitali Chamazi hapa, duka linaitwa kwa Mtumishi Furniture. Bidhaa zetu tunazouza ni kabati, makabati ya nguo aina zote, dressing table, kitchen, showcase, kila kitu kinapatikana hapa, hadi vifaa vya ofisini vyote vinapatikana hapa. Delivery pia ipo. Namba ya simu ni 0694 99 94 86. Karibuni sana, nawapenda sana.
Mtumishi Furniture wapo kwa ajili yako, usibaki nyuma. Fika hapa, jipatie bidhaa kwa ajili ya kupendezesha nyumba yako. Tunakukaribisha sana.
Wewe Kidawa, nilikuambiaje kuhusu kukaa na huyu chokoraa? Ha? Hivi wewe mwanangu wewe, kwa nini hutaki kunielewa? Unanena michizi mamako eh? Aya, nyanyuka uondoke.
Msubiri kwanza. Una matatizo gani? Unamkataza asicheze na huyu huyo nani? Huyu si binadamu mwenzie?
Sitaki kumchanganyisha mwanangu na huyu chokoraa wako. Wewe, naomba unyanyuke uondoke. Na wale wako siku nyingine nikukuta umekaa na huyu chokoraa, nitakukata iko kichwa chako wewe mwehu wewe.
Afu wewe unanifundisha mimi roho mbaya, si ndio? Unanifunza roho mbaya. Yaani mimi nina roho nzuri, nakaa na mwanao, nakaa na huyu sikujua, nawaweka sawa na wapatanisha. Wewe unanifundisha mimi roho mbaya, si ndio? Sasa hii roho mbaya unaonifundisha mimi, angalia, itakuumiza hata wewe.
Wewe ole wako ukae pamoja na mwanangu, nitakuja nikuchinje wewe. Wewe usijipendekeze kwa mwanangu wewe. Sikiliza, natoka baadaye.
Sikia, usijisikie vibaya, sawa? Nyinyi nisikilizeni mimi nilivyowaambia. Kuanzia leo muishi kama ndugu, sawa? Haya, nenda kwa mwenzio.
Naishi kukosa msaada. Ah. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu.
Kaka samani.
Bila samani chula tope. Unaweza ukalombokeza. Shida nini tena njia panda kama hivyo samani nyingi shangingi?
Za saizi kwanza.
Bila kuchoka.
Mi kuna sehemu nilikuwa naenda, hasa simu yangu imezima na nimeelekezwa maeneo haya. Namtafuta ndugu yangu anaitwa Kiwembe. Unaweza kuwa unamfahamu?
Ashi? Hapo nachanganyikiwa mimi mtoto wa mama Monde. Aswe kwa akili zako timamu unaweza ukaja lodi kama hivi jua la utosi saa 7 mchana njia pande unaniuliza mtu anaitwa Kiwembe. Aso Kiwembe mimi nitampata wapi wakati viwembe vinauzwa dukani? Ah, ana jina jingine huyo Kiwembe, labda nikujaribie kukubonyezea kwenye ndonga yangu ya leli ili nijue kukuvutia anaitwa nani.
Unataka jina lingine lipi? Hivi mwanaume mbona huna haya wewe? Eh? Una aibu. Mchana huu jua linawaka, ukamsimamisha binti wa watu eh? Eh? Unataka nini wewe? Mbona uliziki na mwanamke mmoja wewe?
Ah, mamkali. Mbona kama unaanza kupinga pinga moyo wangu?
Unajua kabisa mimi silegezi ndonyo sizami uvunguni nikionaga pajama lako chumbani kwenye bedroom. Mimi nimetulia kwako. Huyu hapa mchumba tope, wewe mwenyewe unaelewa mimi sifagiliagi tope zaidi ya kwako mwenyewe. Huyu hapa mchumba alikuwa ananiulizia si jina gani linaitwa Kiwembe. Ndio Kiwembe nilikuwa namwambia kinauzwa dukani 100. Labda nimzingatie nimpe kikisu hicho hapa.
Nisikilize wewe binti. Tena nisikilize kwa makini. Sio unanielewa? Unapokuta wanaume za watu wamesimama njiani, usio unajishobokesha wewe. Umenielewa wewe? Huu ni mme wa mtu. Kama ulikuwa hujui. Si unanielewa?
Dada samani, mi hata sikuwa na nia mbaya na yeye, wala nilikuwa simwambii vitu vyovyote unavyofikiria.
Wewe vipi wewe binti wewe?
Basi dada samani.
Samahani, samahani, kaombe polisi huko samahani, sio mimi.
Sema mama mkali, mimi sipendi michongo yao. Mimi sipendi dharau ujue. Sasa one time moja unanikuta kama hivi, mimi nilikuwa nataka ni force hata nimwibie ana tambo yule, alafu naleta pigo za kuja kuniharibia pingo zangu.
Wewe. Mwanza kuombana namba saa hizi hapa. Wewe vipi? Mimi sikujui, sikutambui vizuri wewe. Twende nyumbani huko, usinichanganye, usinivuruge akili mimi hapa.
Mimi sipendi ujue uniendeshe kama akina Mbosso kulilia lilia makopa. Tondoko huko magetoni ukauone mua wa muhindi unavomenywa bila kuliwa. Sasa hapo ashi
Nini bwana, mimi sikujui.
Hebu subirini kwanza. Mbona hatufiki? Tunapoelekea ni mbali au?
We nawe mtulia bwana. Tushakaribia sasa hivi tunafika. Kelele za nini?
Huyu vipi huyu? Kwanza ndo safari imeanza. Hebu acha uvivu. Mimi mwenzako nina lengo langu. Hata kuwe wapi, nataka tu ili mradi nifike.
Twende.
We mtoto, hivi unanitafuta nini? Kila ninapofanya mambo yangu lazima utokezee. Una shida gani na mimi?
Yaani wewe hata tu Kiwembe. Huyu nimetoka kuonana naye juzi tu na akanipiga biti kuhusu maisha yako wewe. Eti niachane na maisha ya Kiwembe. We mtoto, kumbuka nilikwambia nina dawa watoto viburi kama wewe. Sasa leo nataka nikupatie hiyo dawa ili ukome kutufuatilia fuatilia, mshenzi wewe.
Nisikilizeni. Hiyo safari mnaoenda hamtofika. Kwa sasa rudini mlipotoka.
We mtoto, usitake kunivuruga. Naomba unipishe hapo nipite. Tuondokeni.
Hebu nisikilizeni kwanza. Pengine huyu mtoto anachoongea kina maana. Kiufupi hapa turudi tu tulipotoka.
Wewe tuondoke.
Wewe nini? Ah, toka nyuma mgongo wangu. Nini unaganda? Toka nyuma mgongo wangu nini? Nini unaganda ganda kwenye mwili wangu kama ruba? Nini sasa?
Kakaangu, naomba unisaidie mimi. Kuna nyoka, kuna nyoka mkubwa kule kaka.
Wewe nyoka huyo anatokea wapi rafiki yangu? Hamna nyoka. Peupe nyumbani kwangu hamna nyoka. Sikiliza. Nimpunguza kwanza pressure. Relax, alafu nielezee taratibu, sawa? Relax. Sawa mamangu? Relax. Ah, nielezee kuna kitu gani ambacho kimetokea?
Kakaangu, tulikuwa watatu. Mimi na wenzangu kuna sehemu tulikuwa tunaelekea. Badala ya kupita pita tukutana na mtoto mdogo amegeuka kwa bonge la nyoka mkubwa.
Wewe. Unasikia? Wewe. Acha kuwa unajificha ficha kwenye vichaka. Unajua nyinyi ndio wale ambao mnajificha kwenye vichaka. Unajificha kwenye vichaka unafanyaje? Au na nyinyi ndio mnaevutavuta bangi vichakani?
Hamna kaka.
Sasa huyo nyoka yuko wapi? Mtoto mdogo abadilike. Hizo ni historia za zamani za kale. Achana nazo, sawa? Unasikia? We relax, tulia, hamna kitu chochote mamangu. Hapa ni nyumbani kwangu. Kama nyoka angekuwepo ungekosha muona ameshafika hapa. Sasa unaona kweupe? Mbona mimi sijakimbia nipo? Kwa inabidi relax, utulie. Akili yako kisha kaa sawa mamangu, unaweza kuondoka taratibu unaenda zako nyumbani, sawa?
Hamna shida, mimi
Una taratibu.
Oa we kijana. Kwa nini unanitafuta nini wewe? Usiniambie sasa hizi bro, unanitafuta kitu gani? Nimekukuta na mke wangu kule na nikakupa onyo kabisa kwamba sitaki mazoea na mke wangu. Umeona haitoshi, ukaona bora utafute tena mwanamke wangu wa pembeni utoke naye, si ndio? Unatangaza vita na kuuliza, unatangaza vita alafu wewe si ndio umetoka nyumbani umeniambia umefiwa na shangazi yako? Kwa hiyo ndo marehemu shangazi yako, si ndio? Ah, unaniletea sanaa, si ndio? Usifanye unanimudu. Usichukulie unaniweza kabisa nice, nakwambia. Mimi natumia gharama zangu. Nawekeza muda, akili, pesa kwa ajili yako wewe, alafu unakuja kunifanyia upumbavu. Yaani unakuja kukutana na basha yako na mimi umefiwa. Kwa nini useme msiba? Unacheza na akili yangu. Oa we kijana. Usizani mimi naandafia hizo ndevu zako zilizosimama kama fagio la wima wewe. Mimi naitwa Masoya Technician International. The big name. Si unanielewa? Ulichokianzisha kina kucost. Alafu nitakufundisha jinsi ya kuishi na watu. Mpumbavu. Unajua mimi natia shilingi ngapi hapa? Unajua mimi nakufa mali vipi? Au ndo nini watu mnapenda kulelewa? Mpumbavu nini? Sikiliza na wewe. Mwangalie kichwa chake kabisa mimi. Hebu tuondoke nyumbani.
Marahaba. Vipi shehe, mbona ghafla bila taarifa ujio wako hapa?
Mimi dada kaniambia nije, kanitumia nauli, kasema si eti amenimisi, kwa kaniambia nije.
Sawa, hata kama dadako kakumisi kakutumia nauli uje. Mimi napaswa nipewe taarifa kwamba kuna mgeni leo anakuja hapa, hata simu pia inatakiwa mpige.
Mimi wakati nakuja simu ilizima. Sasa hata hapa nimejaribu kuulizia majirani huko ndo wakanielekeza.
Okay, naomba sio mengi. Karibu ndani.
Yaani bampenzi, kwa staili hii ambao unawafanya haya, mimi kusema kweli siwezi kuvumilia mambo yako. Sijui unanielewa? Siwezi kuvumilia. Kama umenichoka, we niambie niende zangu. Kuliko kunizalilisha kusimama na mabinti wengine huko, alafu mimi nipo, mimi sipendi hivyo yani.
Nisikilize wewe mwanamke. Katika kitu ambacho mimi huwa sipendi kwenye maisha yangu, mwanamke kunipanda kichwani. Na wewe sasa hivi naona kabisa tayari tumeshaanza kuzoeana. Unataka kuniingilia hadi kwenye mfumo wangu wa maisha, si ndio? Umenizoea eh? Kama unaona mimi nakusumbua na kuchosha, unaweza ukaacha ndala, ukachimba. Mimi mwenyewe sina ufagio. Kwa sababu sometimes unamkuta mtu kapoa, anaongea na mtu, hujui anaongea nini, anaongea na nani, unafika unaanza kunibwatizia kama unaongea na wanawake wenzio kwenye vikoba. Au umenichukulia mimi mwenyewe ndo nalifunga fungu la 10 la kwenye vikoba vyenu? Au unataka mimi machiziboli tuko mtani waanze kunichukulia jinsi gani? Muone so itikeli, eh? Naimbia wataalabu na mwanamke wangu, mwisho wa siku nanyosha lura paka maomboi. Sipendi tabia hizo za kunipanda kichwani. Sipendi. Cha usiku mimi sipendi. Na kama utataka kunivuruga ndonyo yangu, mimi huwa nimechanganyikiwa. Ndio maana unajua kabisa siku ya kwanza naanza kukusalandia nilikwambia mburi kiburi jeuri fezuri utaishi kwa sheria zangu. Shankinki wewe.
Bampenzi, yasi tusifikie huko sasa bampenzi. Mbona sasa unafikia huko sasa?
Unajua kabisa mimi mwenyewe ndo nimekufa nimeoza hapo. Eh? Sasa tena unaniambia sijui mimi sielewi kusema kweli ba mpenzi.
Baridi barafu. Sikiliza sasa misoropa hii hapa mampenzi. Mimi mwenyewe leo machala. Vuta sikio nielewe vizuri. Na shida na hawa na shida na 20. Nataka niingie bondeni kidogo maana mzigo wangu juzi niliuagiza kutoka Morogoro umenasa pale Kibaha. Inabidi nikaugomboe. So unajua baadaye nataka niingie maskani nikakatekate niunga hata fungu la pili nilipie kikodi changu magetoni.
Umeanza sasa. Mbona mambo yako sasa hapa? Eh? Mimi sielewi bwana.
Usianze kuniambia mimi maneno hayo.
Wewe ulikuwa wapi? Mbona unakuja kama ufukuzwa?
Kwani kuna shida gani? Nimetoka huko kwenye mambo yangu.
Afu ninavyokuuliza naomba unijibu, mimi mumeo. Usinijibu unavyojisikia. Ulikuwa wapi?
Wewe, si nimekwambia nimetoka huko kwenye mambo yangu au unataka nikupe jibu gani lingine?
Okay. Nataka unijibu maswali nitakayokuuliza. Humu ndani nani kichwa cha familia?
Bwana, kama unataka kuongea wewe ongea. Sio unaniuliza maswali unaweka weka vituo, ongea unachotaka kukiongea.
Kwa nini unajichukulia uamuzi bila kunishirikisha? Unadiriki kumpigia simu mdogo wako anafunga safari anakuja nyumbani kwangu bila kunipa taarifa.
Kwani ana shida gani? Mdogo wangu kaja. Haya, ulipoenda kumchukua CHOKORAA huko mtaani ukamleta hapa, ulimshirikisha nani?
Wewe, hapa kwangu sio kwako. Kila kinachoendelea hapa lazima mimi nitoe ruksa. Hivi unanielewa nachoongea mimi?
Nisikilize wewe mwanaume. Yule ni mdogo wangu mimi na kaja hapa. Na yupo, tena yupo sana tu. Sikiliza, kama imekuuma kamchukua CHOKORAA mwingine mtaani, mlete hapa. Mbona unanichanganya wewe mwanaume? Yaani nishavurugwa na wewe unaendelea kunivuruga. Wewe.
Kuna kitu hapa sio bure.
Wifi yangu Chuchu. Mbona nipita?
Wewe acha tu wifi yangu. Hapa nilipo nimevurugwa balaa. Usione kama nimekupita sijakusalimia, kama nimefanya makusudi. Sijafanya makusudi. Ni mambo tu mengi kichwani.
Haya. Lakini samahani wifi yangu. Naomba nikuulize swali. Hivi ulishawahi kuona wapi mwanamke aliyepo ndani ya ndoa anatumia uzazi wa mpango?
Mbona unaniuliza hivi? Kulikoni?
Nimeona niulize hivyo kwa sababu toka umeishi na kakaangu sije kukuona hata kutematema mate au umemwagiza hata mtoto embe dukani. Yaani nakuona tu upo upo. Sasa hapo yani inaonyesha kwamba wewe unatumia uzazi wa mpango.
Hamna nola wifi yangu. Mimi hapa sio kama sitataka kuzaa, ila Mwenyezi Mungu bado hajanibariki kupata mtoto.
Miaka mingapi upo na kakaangu? Eh? Miaka karibu 4. Hata kutema mate hivi hata siku moja nikanyage kwako jamani nione jamani.
Vipi kwani? Mbona sikuelewi unavyonikazania? Kwani wewe ndo mume wangu? Wewe si wifi yangu? Alafu mimi na wewe hatujawahi kuvunjiana heshima hata siku moja. Sasa sielewi leo unachokitaka kitu gani? Sio nikuvunjie hiyo heshima. Kingine, kama unaona nimechelewa kubeba mimba, naomba ubebe mimba umzalie kaka yako. Si umenielewa? Unashtuka nini? Si umetaka mwenyewe? Kilikusibu nini uanze kuniuliza maswali ambayo yanapaswa kuniuliza kaka yako?
Mimi nimzalie kakaangu? Ah, wifi.
Alafu kingine, kama hauna mada za maana za kuongea na mimi, Naomba usiwe unanisimamisha kwa sababu nakuwa nina mambo mengi sana kichwani.
Hivi anijui vizuri eh? Yaani nitamtafutia kakaangu kibinti kimoja kizuri amazing, yaani ambacho hata kikikaa mle ndani nikiingia kinang'aa. Yaani mimi namuuliza vizuri afu ananijibu jeuri. Ila anijui mimi Nola ni nani eh? Mimi ndo Nola. Hey, nitakuonyesha na hiyo jeuri yako kitakulamba.
Nisikilize Mwamvita, mdogo wangu, nimekutumia nauli uje hapa ndani, kuna kazi inabidi tuifanye, na hiyo kazi tukiifanya kwa umakini, dada yako nitaendelea kuwepo katika hii nyumba. Tukipoteza hata sekunde moja, dada yako nimeangamia. Sasa ninachokitaka hapa, unisikilize mimi tu na usimsikilize mtu yoyote humu ndani. Shemeji yako akiongea usimsikilize, muheshimu tu, heshima yake mpe, lakini kumsikiliza usimsikilize.
Dada, kuhusu hilo ondoa shaka. Kama unavyonijua sinaga show mbovu, na kwenye familia yetu hatunaga ubabaifu babaifu. Subiri utaona tutakavyowakimbiza humu ndani.
Sawa, nakukubali sana. Nakumbuka hata yale matukio ya nyumbani tuliokuwa tunayafanya, na sasa hivi tuje tuyafanye hayo hayo kupitia yule mtoto mpaka apaone pachungu hapa ndani, akimbie yeye mwenyewe.
Afu dada, kitoto chenyewe ndo hicho hapo nilichokikuta hapo nje. Kitoto chenyewe hata kwenye kiganja hakitoshi, ndo kilikuwa kinakusumbua wewe. Dada, mi ndo nishaingia humu ndani, utaona utakavyokifanya. Mi ndo Mwamvita, mtu wa vita.
Mdogo wangu, unajua kimenihangaisha sana kile kitoto, ndio maana nimekuita wewe uje unisapoti.
Dada, we kuhusu hilo usijali, ondoa shaka. Mi ndo nimeingia humu ndani, utaona tutakavyomfanya.
Sawa, nakuaminia. Tufanye vile vile kama tulivyomfanyia Mama Salma pale nyumbani, akaama na vilago vyake, na hapa tumfanyie hivyo hivyo yule mtoto mpaka ahame, apaone pachungu. Subiri niende huko, mara shemeji yako yupo huko ndani.
Ah, sawa.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza ntawaona lini? Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa